Kumekuwepo na ubishani kwamba Zari hatumii artificial vitu ambavyo vinamfanya aonekane kuwa beautiful, lakini tunaambiwa kwamba Zari hajawahi kukanyaga Uturuki kwenda kuongeza vitu fulani, lakini pia Zari yeye ni mtu ambaye yuko natural tofauti na wengine, kwa mfano Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa nilichokipata leo nadhani utaenjoy kidogo ni kwamba baada ya kupata 10 million followers katika ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ameweza kujimwambafai kidogo kwamba yeye amepata followers hao kutokana na watu ambao pia wanamwonea wivu maisha yake kila siku anayoishi na kuyaendesha kama kawaida, hasa katika jambo ambalo halijategemewa na wengi kutokea katika mitandao ya kijamii. Tunaona Tanasha ni kama amemuumbua Zari kwa kutumia filter. Unajua filter katika watu wanaotumia smartphone watakuwa wananielewa. Filter unapiga picha alafu unaweka nakshi nakshi ambazo wewe yani hazikuwepo hapo awali. Kwa mfano katika normal camera unaweza ukapiga picha, lakini sasa mtu mwingine akipiga picha anaongezea na chombeza, anaweka rangi tofauti na kuweka picha iwe katika hali nzuri. Sasa kimemkuta bwana. Unajua wakati anapiga picha pamoja na rafiki yake kule South Africa bwana, Team Tanasha bwana ambao pia wanamwakilisha Tanasha wakasema kwamba ameumbuka. Ameumbuka kwa kutumia filter. Lakini kabla sijafika huko, nikukumbushe tu kusubscribe. Ni kwamba Team Zari wali baada ya Zari kufikisha followers milioni 10 wakasema kwamba amefikisha milioni 10 bila kiki, bila kufanya surgery, bila kwenda Uturuki na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni kama anajaribu kumpamba hivi Zari the Boss Lady, au sio? Kwa hiyo wanasema kwamba Zari ni natural, yuko natural kabisa na wala hatumii mikorogo kama wengine, na pia yuko good kabisa, na hii inaashiria kabisa kwamba Zari pengine kwa wanachokizungumza kwamba yuko vizuri zaidi. Sasa kuna picha ambayo unaiona inapita kwenye screen yako hapo. Tunaona Zari akiwa na rafiki yake, au sio? Ukitazama kwa makini zaidi, sijazungushia duara, lakini kuna sehemu nimeweka kabisa sign ndogo tu. Ni kwamba ukiangalia mdomo wa rafiki yake Zari, tunaona kama umepigwa hivi, umepigwa kama na kivuli, au sio? Umepigwa na kivuli na picha inaonekana kuwa na tofauti kidogo, yani imepigwa filter picha ya Zari, lakini rafiki yake kidogo imepigwa filter kwenye mdomo. Sasa kwenye yale meno kidogo hapo tunaona kabisa kwamba hii picha sio halisi. Kwa sisi wataalamu wa mambo tunaojua hii kitu imeeditiwa, hii kitu iko vizuri, yani iko G, au sio? Sasa baada ya kaandika poa, I've seen it too. Kwamba na mimi pia nimeona. Mwingine akaandika kwamba she overused the filter and her friend's mouth sold her out lol. Kwamba ametumia filter yani kuliko rafiki yake. Yani ile picha ilipopigwa ni kwamba kuna mtu alienda akaedit vizuri kabisa, akaweka rangi vizuri kwa sababu kwenye filter unachagua ni eneo gani liweze kung'aa na vitu kama hivyo na iende kuwa fresh. Lakini tukiangalia katika meno rafiki yake tunaona tofauti. Amesema she did it for kiki, kwamba amefanya hivyo kwa kiki. Mwingine akacheka akasema who is that? Akajibiwa na kuambiwa ni Zari, au sio? Ni Zari kwamba amefanya kitu hicho. Kauli ya Team Zari, no, Team Tanasha kumsema kwamba Zari the Boss Lady anakuja anatumia filter, inakuja baada ya Zari mwenyewe kuweza kujimwamba fai, kujisifia kwamba waliofanya hivyo, no, waliofikisha followers milioni yake 10. Lakini kingine tunaona hata kwenye ukurasa wa Zari pale Instagram tunaona ukitizama kwa makini tunaona kuna picha ambayo ameweza kuiweka wenyewe team Tanasha ikimuonyesha Zari akiwa pamoja na rafiki yake, na hii inaashiria kabisa pengine chuki na Vitu ambavyo vinaonekana kuendelea, lakini pia ushindani, au sio? Na tunaona ilikuwa ni shindano la Mrs South Africa, na tunaona aliweza kupiga picha na watu wengi, lakini picha ya tisa ambapo Zari inaonekana kabisa kwamba amepiga picha nayo mwanadada, na pia wanasema kwamba ametumia filter. Haya, sio maneno yangu, ni maneno ya Team Tanasha. Lakini tunakumbuka katika ujumbe ambao aliweka Zari katika siku hiyo ya Mrs South Africa, aliandika "What a glamorous fab night, sure feels good to be surrounded by gorgeous powerful woman," kwamba nimezungukwa na wanawake ambao wenye nguvu zaidi. Ehe, sasa hii inaashiria kabisa kwa pengine wenyewe Team Tanasha, Team Zari hawataki kabisa kuona bosi wao akiwa anazungumziwa vibaya like this, au sio? Kwamba anatumia filter na vitu kama hivyo, na tunaona yeye mwenyewe Zari hajajibu chochote, lakini tunaona ndio hivyo tena, maneno yamezidi kuwa mengi, lakini tunaona Team Tanasha wanajaribu kumpa pressure na pia kutoa ya moyoni, lakini kwa namna moja ama nyingine wanajaribu kuchangamsha kidogo mtandao wa Instagram, kwa sababu tunaona timu ziko nyingi sana, timu ziko nyingi sana, na tunaona katika timu hizi ndio tunaona the way ambavyo msanii anakuwa anatetewa na mashabiki zake, lakini kwa wengine ambao wamekuwa wakifuatilia vizuri kazi za Tanasha Donna Oketch, lakini tunaona ni kama wanajaribu kurudisha mashambulizi. Tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita walisema kwamba eti Tanasha ameenda kule Uturuki kwenda kuongeza makalio, na wakasema kwamba kuna madeni, yani kuna skendo imeibuka tena kwamba kuna madeni ambayo anatakiwa kulipa. Kwa hiyo na wenyewe pia wametafuta sababu pia ya kusema kwamba naye pia Zari naye pia mbona naye anatumia filter. Japo filter ni kitu cha kawaida kwa wasanii, kwa sababu filter kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanaweza kujitofautisha na ule muonekano wa awali, na hii yote tu kuonyesha kuwa katika good looking na watu wakaweza kukukubali. Lakini tunaona imekuwa ni gumzo sana Tanasha kwenda Uturuki na kuweza kutoa vitu ambavyo vinaonekana kuwa tofauti kidogo. Wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hii battle kati ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady? Je, unahisi ni nani kati ya hawa anaweka filter sana na kuliko mwenzake? Unahisi ni nani ambaye anatumia sana filter kuonekana kwamba yeye ni beautiful? Drop comment yako, hakikisha una subscribe.